Tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia rasmi katika ulimwengu wa movie za Planet of the Apes, na kuanzia mwaka 1968 hadi mwaka huu mwaka 2024 kuna takriban movie 10 za Planet of the Apes. Ile binafsi nilianza kuangalia vizuri ulimwengu wa Planet of the Apes katika movie iliyotoka mnamo mwaka 2001, na asilimia kubwa ya watu hawaipendi movie ile. Binafsi naamini hii movie ya Planet of the Apes ambayo ilitoka mnamo mwaka 2001 ni moja ya movie ya akili kubwa sana. Na mara ya kwanza kabisa nilivyoangalia movie sikuelewa vizuri, yani kuna maswali mengi nilikuwa nikijiuliza. Mfano mzuri sasa ilikuwa ni kivipi sasa wamanyani walikuwa wakiwatawala binadamu katika sayari ambao kapteni wetu aliangukia, na vile vile pia jamaa aliporudi katika dunia yake ni kwa nini sasa alikuta manyani wakitawala dunia wakati alivyotoka hii dunia ilikuwa ikitawaliwa na binadamu. Na binafsi nilianza kuelewa vizuri ulimwengu wa science fiction pamoja na hii movie ya Planet of the Apes ambayo toka mnamo mwaka 2001 baada ya kuingia katika mahaba mazito na somo moja la kibabe linaloitwa physics. Na leo nitaenda kuvunja vunja hii movie ya Planet of the Apes ambayo toka mnamo mwaka 2001 katika lugha nyepesi kabisa kiasi kwamba wale washikaji ambao hawaelewi vizuri physics au hawaelewi vizuri ulimwengu wa science fiction wanaweza kuenjoy hii movie. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, movie yetu ya Planet of the Apes iliyotoka mnamo mwaka 2001 ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza tena ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe katika channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na movie yetu inatupeleka moja kwa moja hadi mnamo mwaka 2029, na tunakutana hapa na spaceship moja hivi inaitwa Oberon, na space station au spaceship ilikuwa ikimilikiwa na taifa la Marekani. Na hapa ndo tunakutana na sayansi mbalimbali ambao walikuwa wakifanya kazi na wanyama katika hii space mission. Na hii idea sasa ya wanasayansi kutumia wanyama mbalimbali katika mission mbalimbali sio idea mpya. Na hapa ndo tunakutana na main character katika movie yetu ya Planet of the Apes mwaka 2001, na ilikuwa ni character ya Captain Leo Davidson. Na huyu captain sasa alikuwa akimiliki nyani mmoja hivi alikuwa akiitwa Perico. Na kwa bahati mbaya sasa wanasayansi katika space station inayoitwa Oberon wanakutana na kimbunga kimoja hivi kwa lugha mashinzini ambacho tunakiita electromagnetic storm, ambapo kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili tunamaanisha ni kimbunga ambacho ndani yake kuna chembechembe za umeme pamoja na usumaku. Na kwa bahati mbaya sasa kimbunga cha electromagnetic storm ndani yake kulikuwa kuna frequency mbalimbali, na kwa frequency panamaanisha masafa mbalimbali. Na ninapozungumzia frequency au masafa, mfano mzuri labda ni kile kipindi ambacho tunajaribu labda kutafuta aina ya redio fulani hivi katika masafa yake. Kwa mfano labda Radio Tanzania ina masafa yake, na vile vile pia Clouds ina masafa yake. Ila sasa katika hii kimbunga ya masafa yalikuwa yanaendana na timeline. Yaani ni kwamba sasa ya masafa ya frequency yalikuwa yakiendana na timeline mbalimbali. Yaani ukichukua masafa fulani unaweza ukaingia past, na vile vile ukichukua masafa mengine unaweza ukaingia future. Na hapa inamaanisha kitu kimoja, kama space station Oberon ikiingia katika kimbunga, kuna uwezekano sasa wakatupwa in the future au wakatupwa in the past au vile vile wakatupwa in the present. Na kama ilivyo wanasayansi wengi ambao wanatumia wanyama katika majaribio yao ya kisayansi, wakaamua kumtuma nyani huyu kwenda kutest madhara ya hiki kimbunga. Na kwa bahati mbaya sasa huyu nyani baada ya kuingia katika kimbunga anapotea ghafla. Na kwa bahati mbaya huyu nyani ndiye alikuwa nyani anaitwa Pericles, ambaye alikuwa ni nyani anayemilikiwa na Captain Leo Davidson. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa Captain Leo Davidson katika mishemishe za kutaka kumuokoa nyani wake wanaitwa Pericles, naye pia anasombwa na kimbunga, na kwa bahati mbaya zaidi kinampeleka zaidi ya miaka 2000 in the future. Na kwa bahati mbaya anaangukia katika sayari moja hivi isiyoeleweka. Na baada ya kuingia katika sayari sasa, Captain Leo Davidson alistaajabu ya Firauni. Kilicho kabisa alichokiona, aliona kuna binadamu alikuwa akikimbizwa, na kwa ubaya zaidi sasa alikuwa akikimbizwa na manyani, na kwa ubaya zaidi hawa manyani walikuwa wakiongea Kiingereza. Na hii ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Captain Leo Davidson kushuhudia manyani ambao walikuwa na uwezo kuongea Kiingereza. Na mara ya kwanza kabisa nilivyoangalia movie, yani nilikuwa najiuliza maswali mengi ya binadamu katika sayari wametoka wapi na ilikuwaje sasa hawa manyani wakaanza kuwatawala wa binadamu. Umeona, ila kwa bahati nzuri baada ya kuirudia hii movie mbeleni kabisa tulipata majibu kwa nini katika sayari kulikuwa kuna manyani wakiwatawala binadamu. Yani ni kwamba sasa baada ya Captain Leo Davidson kuingia katika kimbunga na kupelekwa mbele ya muda kabisa zaidi ya miaka 2000 na uchafu, wenzake waliobaki juu kabisa katika space station Oberon waliamua kumfuata. Ile kwa bahati nzuri hawakusombwa na kimbunga hichi cha electromagnetic, na walifanikiwa kuingia salama kabisa katika hii sayari.
Ila sasa waliingia miaka 2000 na uchafu kabla ya Captain Leo Davidson. Kumbuka sasa Captain Leo Davidson baada ya kuingia katika kimbunga, kimbunga kilimpeleka zaidi ya miaka 2000 na uchafu in the future. Ila sasa baada ya wenzake kutua katika sayari kuna vitu vilianza kutokea. Yani ingawa sasa wa binadamu walikuwa wakisaidiwa vizuri kabisa na wamanyani ambao walikuwa wamewafundisha, ila kwa bahati mbaya kulikuwa kuna nyani mmoja anaitwa Semos ambaye nyani sasa ndio alianza tabia ya kuanza kuongea na kupata akili. Na Semos alikuwa anafanana sana na ile character ya Caesar ambayo tumeiona katika movie Planet of the Apes ambayo toka mnamo mwaka 2011. Kama washikaji ambao wanakumbuka vizuri ile movie, Caesar alianza kupata akili na kuanza kuongea. Kwa hiyo sasa katika movie yetu ya 2001 kwa kuna character anaitwa Semos, na huyu Semos sasa alikuwa na akili fulani hivi ya ukatili. Na huyu Semos pamoja na manyani wengine wakafanya mapinduzi katika sayari, yani wakaanza kuua binadamu na vile vile wakaanza kumiliki teknolojia ya binadamu. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa, kwa zaidi ya miaka 2000 na uchafu, binadamu wengi sasa wakaanza kuishi kama watumwa yani, na vile vile wakaanza kuishi katika makabila mbalimbali. Na kwa upande mwingine wa manyani wakatumia teknolojia ya binadamu kujinufaisha na kuwa katika race iliyo juu zaidi. Yani in short, sasa kitu ambacho kilitokea katika evolution hapa ilikuwa ni nyuma geuka, yani wa mbele alikuwa nyuma na wa nyuma alikuwa mbele. Yani binadamu alikuwa mbele baadaye akaja kuwa nyuma, na unyani alikuwa nyuma baadaye akaja kuwa mbele. Na kama ilivyo sasa katika jamii yoyote ile ambayo imechukua power, siku zote kuna power structure. Na tunaona katika utawala wa manyani sasa kuna manyani fulani hivi ambao wanaweza kutumia siasa pamoja na dini kucontrol wanyama wengine. Na wamanyani wakaanza kutengeneza theory moja vya dini moja ambayo ni muabudu huyu Mungu anaitwa Semos. Yani kumaanisha kwamba sasa nyani wa kwanza kabisa katika jamii yao alikuwa ni Semos. Kwa hiyo sasa walikuwa na kitu moja, yani Semos alikuwa ni kama Mungu wao, na siku moja huyu Semos atarudi ndani ya sayari yao na kuweza kuwapa baraka. Na kwa washikaji ambao wanafuatilia vizuri falsafa ya dini mbalimbali, mfano mzuri ni mfano wa Yesu Kristo. Yani Wakristo wanaamini kitu kimoja kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yao, na siku moja Yesu Kristo atarudi kwa ajili ya kufanya ukombozi. Kwa hiyo Semos sasa katika jamii ya manyani walikuwa wanaamini kitu kimoja kuwa Semos huyu alifanya vitu fulani hivi kwa ajili ya jamii ya Wamanyani, na siku moja Semos atarudi tena katika sayari. Na hii falsafa au inspiration kutoka katika story ya Yesu ndani ya Biblia imetumika sana katika movie mbalimbali. Mfano mzuri movie kama Superman, na tukifika siku moja katika review ya movie ya Superman nitaelezea vizuri. Na kutokana na hilo sasa, wamanyani ambao waliamua kutawala manyani wengine kwa kutumia dini na siasa waliamua kuweka sheria moja kwamba lile eneo ambalo ile spaceship ilidondoka ya Oberion kwa ni sehemu ambayo manyani wengine hawaruhusiwi kwenda, yani in short waliita the Forbidden Zone, yani sehemu ambayo hairuhusiwi kuingia manyani wowote wale. Na sababu kubwa kabisa ya kuwazuia manyani wengine kuingia hii sehemu ilikuwa ni kulinda ukweli. Yani kama wamanyani wanatawaliwa wakijua ukweli kwa wapi walipotoka, basi moja kwa moja bila shaka hawa manyani ambao wako katika power watapoteza hii power yao. Na siku zote wanakwambia kuwa ukweli ni ukombozi. Na ile eneo la Forbidden Zone sasa lilikuwa likiitwa Kalima, na baadaye tuligundua kitu kimoja kwa hii Kalima ilikuwa ni maneno fulani yaliyojificha ambayo ilikuwa ikimaanisha caution live animals, ikimaanisha sasa tahadhari wanyama walio hai. Yani ikimaanisha ni kwamba sasa katika ile spaceship ya Oberion kuna wanyama ambao walikuwa wakiishi mule ambao walikuwa wanafanywa trained katika misheni mbalimbali ndani ya galaxy. Na kwa upande mwingine pia baada ya Leo kukamatwa, au manyani wanaomzunguka pamoja na binadamu pia wakaanza kumuona Leo kuwa alikuwa yuko tofauti ukikompare na binadamu wengine. Na vile vile pia ndo tunakutana na nyani mmoja hivi anaitwa Limbo. Na Limbo sasa alikuwa ni kama mkuu fulani wa biashara ya kitumwa katika hii jamii. Na vile vile pia tunakuja kukutana na nyani mmoja hivi wa kike anaitwa Ari. Ila Ari sasa alikuwa yuko tofauti kidogo, yani alikuwa amini muona, yani idea ya manyani kutawala binadamu wengine. Yani alikuwa anaamini kwamba siku moja binadamu lazima waachiwe wa uhuru. Yani short alikuwa amini kitu chochote kile ambacho kinahusiana na biashara ya utumwa. Na kwa lugha nyepesi kabisa tunaweza kusema sasa Ari alikuwa ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Na vile vile pia Ari alikuwa ni mtoto wa seneta katika jamii ya watu wa manyani. Na vile vile pia tunakutana na general mmoja anaitwa General Thed. Na General Thed sasa alikuwa ni kama general wa jeshi la manyani katika jamii. Na vile vile alikuwa akimpenda sana huyu Ari. Ila kwa bahati mbaya au bahati nzuri huyu Ari alikuwa hampendi kabisa General Thed, kwa sababu General Thed alikuwa ni kama gaidi fulani hivi, mtu katili ambaye alikuwa akichukia sana binadamu. Na huyu General Thedis alikuwa ni descendant wa huyu nyani anaitwa Semos.
Na baadaye kabisa kuna manyani wawili ambao walifanikiwa sasa kupata location ya ile pod au spaceship ambayo ilidondoka baada ya Leo kuingia katika uso wa hii sayari. Na hii ilikuwa ni proof kwamba Leo Davidson alikuwa hatoki katika sayari bali alikuwa akitoka nje ya hii sayari. Na kutokana na hilo General Thade akaamua kuwaua manyani wawili ili kulinda siri kuwa Leo Davidson alikuwa hatoki katika sayari, kwa sababu sasa kama ikitokea wa manyani ambao watawaliwa chini ya manyani hawa ambao wapo katika paa kama General Thade, hii siri kubwa sana kuhusu Captain Leo Davidson itahatarisha utawala wa manyani katika manyani wengine, kwa sababu sasa hii dini yao ya Semos ilikuwa ikiamini kitu kimoja, kuwa binadamu wako chini ya manyani wengine. Kwa hiyo ikitokea sasa kama kuna binadamu ambaye katoka nje ya hii sayari, basi itamaanisha kwamba binadamu wako juu yao wa manyani. Na baadaye kabisa tunaona pale Leo Davidson anafanikiwa kutoroka, na mpango wake mkubwa kabisa ulikuwa ni kwenda kutafuta ile ndege yake ambayo ilizama ndani ya maji. Na plani yake ilikuwa ni kwenda kula sasa kutafuta transmitter na kutumia ile transmitter kuwasiliana na spaceship au space station inayoitwa Oberion. Kumbuka alikuwa hajui kabisa kwamba alikuwa kapelekwa mbele ya muda zaidi ya miaka 2000 na uchafu, na wale watu ambao anakutana nao sasa walikuwa ni descendant wa watu ambao walikuwa wakiishi katika ile spaceship au space station inayoitwa Oberion. Na baadaye kabisa anafanikiwa kupata mawasiliano kwa kutumia transmitter, ila kwa bahati mbaya sasa alikuwa hajui kwamba hii transmitter ilikuwa haifanyi mawasiliano na ile space station ya Oberion, bali ilikuwa ikifanya mawasiliano na yule nyani anaitwa Pericles ambaye alipotea katika kimbunga, na safari yake sasa inampeleka moja kwa moja katika sehemu inayoitwa Kalima. Na kwa upande mwingine pia sasa kwa General Thade anakuja kupata ukweli kwamba hii idea kwamba ya Semos kuwa ni mungu wao aliwasaidia manyani katika sayari ilikuwa ni uzushi, na ni kwamba sasa binadamu walikuwa juu ya manyani, yani back in the days au manyani walikuwa wakiishi ndani ya cage, na vile vile walikuwa wakitumiwa katika majaribio ya sayansi mbalimbali. Na taarifa alipata kutoka kwa babake mzazi, na babake mzazi akamuonya sasa ili aweze kusaidia manyani wengine, basi bila shaka ilikuwa lazima amtafute Captain Leo Davidson na kufanikiwa kumuua, kwa sababu alikuwa akiamini kitu kimoja, kwa binadamu ni watu makatili sana. Na vile vile akamuonya General Thade kwamba power yao ipo ndani ya bunduki. Na hapa sasa baba yake mzazi na General Thade anafariki dunia, na hii kitu kilimuumiza sana General Thade. Kitu cha kwanza kabisa ilikuwa ni kwamba sasa huyu binadamu anaitwa Leo Davidson amekimbia na demu wake huyu anayempenda anaitwa Harry, na vile vile pia huyu kiumbe binadamu amesababisha kifo cha baba yake mzazi. Na kipindi chote hicho ambacho Leo Davidson alikuwa akikimbia kutoka katika station ya Manyani na kuelekea moja kwa moja pande za Kalima, ni kipindi ambacho pia General Thade na jeshi lake walikuwa wakimkimbiza. Na kwa upande mwingine pia taarifa mbalimbali zinaanza kusambaa katika sayari kwamba kuna binadamu mmoja hivi ambaye yuko tofauti na binadamu wengine, na binadamu amekuja pale kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo sasa binadamu kutoka makabila mbalimbali walianza kumfuata Leo Davidson kwa ajili ya kupata msaada. Na mpambano wa mwisho kabisa ulipeleka katika sehemu moja inayoitwa Kalima. Yani huku ndo tunakutana sasa binadamu wakipambana na ili jeshi la manyani ambayo inaongozwa na General Thade. Na huko pia ndiko ambako sasa Captain Leo Davidson alifahamu ukweli kuhusu sayari nzima hii ya manyani ambao wanatawala binadamu wengine. Kwa upande mwingine pia hiki kindege ambacho kinaendeshwa na unyani wa Leo Davidson anaitwa Pericles ndio kinaingia katika sehemu inaitwa Kalima. Na hapa sasa manyani wote hawa walifikiri kitu kimoja, kuwa huyu Pericles au unyani anaitwa Pericles bila shaka atakuwa ni Semos, na amekuja pale au ametua kutoka angani kwa ajili ya kuwasaidia. Na hii sasa ilikuwa ni maandiko according to dini ya manyani inayoitwa Semos. Ile kwa upande mwingine sasa unyani au General Thade alikuwa anafahamu kitu kimoja, kuwa hii issue ilikuwa ni issue ya uongo, na bila shaka sasa ili kulinda power yake na kuongoza manyani, basi bila shaka ilikuwa lazima amuue unyani aliyetua na hii ndege anaitwa Pericles. Na hapa sasa unyani anaitwa Kanali Hatari ambaye ni kanali wa ile jeshi la General Thade aligundua kitu kimoja, kuwa General Thade pamoja na familia yake walikuwa wakiidanganya hii jamii ya watu wa manyani ili waweze kuwaongoza au kupata power katika jamii ya manyani. Na kutokana na hilo sasa akaamua kutomsaidia General Thade, na vile vile pia akaamua kitu kimoja, kuwa manyani pamoja na binadamu lazima waishi kwa amani bila ubaguzi wowote ule. Na kwa upande mwingine pia tunaona hapa Captain Leo Davidson anaamua kumwaga udemu nyani anaitwa Ari, na vile vile anaamua kumwaga udemu mwingine binadamu anaitwa Diana. Na cha kuongezea tu ni kwamba yani katika mishemishe zao zote udemu anaitwa Diana ambaye binadamu pamoja na udemu nyani anaitwa Ari, hao wote walikuwa wakimpenda sana Captain Leo Davidson.
Na Captain Leo Davidson anaamua kuchukua kindege hichi ambacho kikiendeshwa na unyani anaitwa Pericles na kuchomoka kutoka katika sayari na kuelekea moja kwa moja katika sayari ya dunia. Na kama kawaida sasa wakati anachomoka kutoka katika sayari kuelekea duniani alipita katika kimbunga cha electromagnetic, na kama kawaida sasa hichi kimbunga kilimtoa kutoka future na kumpeleka present. Ila sasa alipotua ndani ya uso wa dunia ambapo kipindi hicho ilikuwa ni present, alistaajabu tena ya Firauni, yani dunia yote ilikuwa ikitawaliwa na viumbe hivi vya manyani aka apes. Na kwa kustaajabu zaidi sasa Captain Leo Davidson anakutana sasa na sanamu hili la General Thad, yani taifa la Marekani lilikuwa likimshukuru General Thad kwa kuokoa dunia yao. Na ni sanamu fulani ambayo inafanana sana na sanamu la Abraham Lincoln. Na swali kubwa sana kujiuliza, General Thad kafikaje fikaje ndani ya dunia hii? Kwa sababu kumbuka sasa Captain Leo Davidson alimwacha General Thad akiwa nyuma kabisa katika sayari nyingine. Na asilimia kubwa ya watu sasa baada ya kuona hii movie katika hii scene tulitarajia sana kupata movie ya pili au part 2 ya hii movie, ila kwa bahati mbaya sasa hatukupata part 2. Na swali kubwa sana kujiuliza, General Thad aliingia ingia vipi ndani ya dunia kabla ya Captain Leo Davidson, ingawa Captain Leo Davidson alimwacha nyuma General Thad katika sayari iliyopita. Na kwa theory yangu binafsi naamini kitu kimoja, yani baada ya Captain Leo Davidson kuchomoka kutoka katika ile sayari na kuingia moja kwa moja duniani, huku nyuma sasa General Thad alifanikiwa kutoroka kutoka ndani ya Kalima, na kwa upande mwingine sasa maybe alifanikiwa kuitengeneza ile podi ya Captain Leo Davidson ambayo ilizama ndani ya maji, na akatumia hii podi sasa kuchomoka kutoka ndani ya sayari na kuelekea duniani. Ila sasa naye pia alipitia kwenye kimbunga hichi cha electromagnetic. Ila hichi kimbunga sasa kilimpeleka nyuma zaidi ya muda kuliko Captain Leo Davidson. Kwa inavyoonekana sasa General Thad alitua ndani ya dunia miaka ya nyuma zaidi, kipindi ambacho maybe Abraham Lincoln alikuwa ndo rais wa Marekani. Na alitua ndani ya Marekani sasa kwa kutumia teknolojia kubwa zaidi kutoka future, na ni teknolojia ambayo haikuwepo kipindi hicho katika uso wa dunia. Na kutokana na hilo sasa binadamu wakaanza kutawaliwa na wamanyani. Ila hatujui sasa binadamu ambao walikuwa wakiishi katika sayari wameelekea sehemu gani na kwa nini hawa manyani walikuwa wanaendelea kutawala katika sayari. So kuna uwezekano mkubwa sasa binadamu ambao walikuwa wakiishi katika sayari sasa wamekuwa extinct, yani wamepotea, au kwa sasa wanaishi kama wanyama. Kumbuka sasa katika hizi movie ambazo zimeanza kutokea mwaka 2011 za Planet of the Apes, inavyoonekana sasa in the future binadamu wanaanza kupoteza ile akili ya kuongea, yani wanaanza kuwa mabubu yani. Kwa inamaanisha sasa walikuwa wana undergo kitu kimoja tunachokiita devolution. So kuna uwezekano mkubwa binadamu wakawa wamepotea sasa hivi katika sayari, na vile vile maybe wanaishi kama wanyama. Ila kwa bahati mbaya sasa hizi theory hatuwezi kuziprove kwa sababu kwa bahati mbaya zaidi part 2 ya hii movie hatuwezi kuipata. Na sababu kubwa sasa kutoipata hii movie ya pili au part 2 ya hii movie ni kwamba sasa mashabiki wengi wa Planet of the Apes waliichukia sana hii movie kiasi kwamba sasa plani za kutengeneza part 2 zile kwa kapuni. Ile binafsi ni moja ya movie ambayo naikubali sana katika ulimwengu wa movie za Planet of the Apes, na binafsi naipa hii movie alama 9 juu ya 10. Na baada ya kureview hii movie tutaingia moja kwa moja katika ulimwengu wa movie za Planet of the Apes ambazo zimeanza mnamo mwaka 2011, na ni movie ambazo ni maarufu zaidi kwa kizazi chetu hichi cha wapenda mamovie. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.